Baada ya kuondoka kwenye klabu ya Simba na watu wakazungumza maneno mengi sana kwamba Hassan Dilunga sasa amerejea kwenye ubora wake pale alipojiunga na timu ya JKT Tanzania, lakini taarifa mbaya ambazo zimeibuka tena kutokea kwenye peji ya JKT Tanzania wenyewe amepost na kuandika kwamba mchezaji huyo tena ameendelea kusumbuliwa na majeraha kwa mara nyingine tena. Taarifa yenyewe imeandika kuwa taarifa ya daktari kuhusu kuumia kwa mchezaji wa JKT Tanzania Hassan Dilunga HD katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Oktoba 30, 2023 Azam Complex. Aliumia mguu wa kulia eneo la enka na kusababisha kuvunjika kwa mfupa mdogo unaoitwa fibula ambao husaidia mfupa mkuu kufanya kazi. Kwa sasa amefungwa pop ndogo itakayodumu kwa wiki moja. Baada ya hapo atafungwa kubwa itakayoondolewa baada ya mwezi mmoja na ataanza mazoezi mepesi baada ya miezi miwili. Atakaa sawa na kurudi uwanjani kucheza mpira baada ya miezi mitatu. Uongozi wa JKT Tanzania unampa pole na unamwomba apone haraka. Umeandika ukurasa huo wa JKT Tanzania na taarifa hiyo ameiposti kwa umma, kwa kila mmoja akatembelea hapo kaipata hiyo taarifa. Najaribu kupita kwenye sehemu ya comment nione namna gani watu ambavyo wameipokea hii taarifa na wanazungumza nini. Nikasema ngoja na mimi nizisome hapa ili na wewe upate kuona kila ambacho watu wana maoni nacho. Wa kwanza anaitwa Akta Kayuni, ameandika mchezaji mlevi huyo, wanawake kawaweka mbele, kwa nini asiumie kila siku? Hajielewi huyo, nyinyi wachambuzi ndio mnawabeba hao. Sijajua alikuwa anamaanisha nini huyu. Biga Sam Mjanja ameandika injury ni adui mkubwa sana kwenye maisha ya wachezaji. Dilunga alikuwa ni mmoja wa wachezaji bora sana wa Kitanzania, halafu kumbe hii ndio sababu Ronaldinho alikuwa anavaa jezi namba 80. Milani tembelea ukurasa huu uondoe giza na wewe. Nadhani huyo anahusisha masuala mazima ya kiimani. Mwingine anaitwa Boy Kachumu Mgumu ameandika kuumia mara kwa mara kwa mwanamichezo kunaweza kusababishwa kuchezwa rafu au diet mbaya. Inachangia kuumia kirahisi sana, hata kwenye mgongano wa kawaida na mpinzani vitu vinachangia mchezaji kuumia kirahisi. Ni kula sana sukari, pombe, ngono sana, kukosa muda wa kupumzika, wanga na kadhalika. Kujitathmini kwa nini naumia mara kwa mara na kuchukua hatua. Kuna mwingine pia ameandika David 880 ameandika mchezaji timu gani sijawahi kumuona akicheza. Wakati huyo Simba alijihisi kashafika na akamaliza kila kitu. Anasema wakati akiwa Simba alimuona kama amemaliza, lakini mwisho wa siku kupata injury na vitu vingine kama hizo ni sehemu ya kawaida ya mchezo. Tunaona wachezaji wengine hata huko nje, watu kama Neymar wanaumia sana wakati mwingine. Wachezaji wengi wa Kibrazili pia hatujafahamu. Pia kuna watu ambao wanasema wakati mwingine kweli diet na mpangilio wa vyakula unaweza kusababisha pia namna gani mchezaji ukawa fit na au usiwe fit. Kwa hiyo kwenye swala la diet pia ni jambo zuri sana la kuzingatia kwa mchezaji pia. Hebu niambie nawe katika sehemu ya comment pia una maoni gani kwenye hili hapa, Hassan Dilunga tena kuumia kwa mara nyingine na atakaa nje kwa miezi mitatu kama taarifa ambayo imeripotiwa hapa. Niambie una maoni gani kwenye hili hapa. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. I'm out.